Bwana asifiwe. Ninaitwa Mambo Makuye. Karibu tena katika saa ya siri za maisha kibibilia, na leo tutaangalia maandiko machache yatakayotusaidia nini tufanye ili mambo yetu ya kimaisha yawe bora zaidi hapa duniani. Tutasoma katika Biblia kitabu cha Luka sura ile ya 7 na ule mstari wa 2. Biblia inasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Bwana asifiwe sana. Hebu tuongeze tena andiko kutoka Luka hiyo sura ile ya ni Marko sura ile ya 16. Tuangalie Marko sura ya 16. Maandiko mazuri yako hapa. Marko ile sura ya 16, tutasoma mstari wa 14 na 15. Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndugu mtazamaji wa Siri za Maisha, leo nataka nikupe siri moja ya maisha ambayo inaweza kukusaidia maishani mwako. Na hii ni siri mababu zetu wa zamani walitumia, Biblia ilitumia, na watu wengi waliochomoka kimaisha wametumia. Na wewe pia leo nakuletea mezani ili uweze kuitumia. Nayo ni watumie watu wengine, watumie watu wengine unaowaamini kufanikisha mipango yako. Watumie watu wengine unaowaamini kufanikisha mipango yako. Tumemwona akida hapa, alikuwa na kijana anampenda sana. Sasa ili kijana aweze kupona, ilibidi aonane na mponyaji ambaye ni Yesu. Lakini inaonekana akida na Yesu walikuwa mbali kidogo, hawakuzoeana, wako mbali. Sasa akida mpango wake yeye ni kuona kijana wake wa kazi anapona. Afanye nini sasa ili aweze kupata wanasema connection, ili kijana wake aweze kuombewa. Biblia inatuambia kwamba akawakuta watu wazee wa Kiyahudi, viongozi wa Kiyahudi, akawaambia, jamani, nendeni mkamwambie Yesu kwamba kuna kijana wangu hapa anaumwa, aje amponye. Hawa wazee wakaenda wakamwambia Yesu. Biblia inasema Yesu akaacha shughuli zake akamfuata yule akida. Na habari njema, ukiendelea kusoma Luka hiyo tuliyosoma huko chini, utaona yule kijana alipona. Bwana asifiwe sana. Hii ndio siri ya maisha. Huyu akida kama singetumia hao watu, ilikuwa ngumu sana kupata connection ya uponyaji wa kijana wake, lakini akatumia hao watu. Tumesoma pia Marko ile pale 16, Yesu Kristo alipokuwa anaondoka duniani alichagua wale mitume 12. Siku wanapaa duniani akawachukua wale watu akawaweka pembeni. Baadaye akawapa jukumu moja, akawaambiaje? Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Leo hii Injili ya Bwana Yesu iko kila sehemu. Yesu misheni yake imekamilika. Ameikamilishaje basi? Kwa kutumia watu. Hata mimi leo hapa Yesu ananitumia kuleta ujumbe kwa kutumia watu. Mpango wa Yesu, Injili ya Yesu haitakuja kuisha, inaendelea mbele na itasonga mbele. Unajua ni kwa nini? Yesu alitumia watu makini kufikisha ujumbe, kupeleka tangu miaka 2000 iliyopita mpaka hivi leo. Yesu, injili inaendelea. Unajua ni kwa sababu gani? Alitumia watu ili mambo yaende. Ndugu msikilizaji wa channel hii, ngoja nikwambie, labda kuna mambo yako yamekuwa magumu magumu yaendi, Usijitwishe mizigo mizito, mizigo mizige wawape wengine.
wakusaidie, wakupelekee ujumbe. Usijione kwamba ukiwaambia wengine unakuwa mnyonge. No, ni siri za maisha, ni mipango ya maisha. Leo hii unaona mawaziri wakubwa wako juu, marais wako juu, watu wafanyabiashara wako juu. Ngoja nikwambie, hawakufika wenyewe huko. Kuna watu waliwatumia kama madaraja kufikia huko, ili uweze kutimiza ndoto zako na uweze kufikia hatima ya maisha yako na maisha yako yaende vizuri. Tumia watu, usidharau watu. Ngoja nikupe mfano mwingine mzuri sana. Katika Biblia tunaambiwa Yohana Mbatizaji alikuwa anataka kujua kwamba hivi Yesu huyu aliyoko Uyahudi ndiyo mwenyewe. Sasa ili Yohana Mbatizaji atimize adhima yake ya kujua kwamba huyo ndiyo Yesu, ilibidi atume watu. Akawatuma akamuulize, hivi wewe Yesu ndiyo wewe au tusubirie mwingine? Tunaona alipata majibu ya kwamba mimi ndiye. Vipofu wanaona, viwete wanatembea. Akapata jibu kwa kutumia watu. Sio hivyo tu, baba yetu wa imani Ibrahimu, kijana wake Isaka alipokomaa anataka kuoa sasa, ilibidi atumie mtu yule mjakazi wake mwaminifu sana, akamtuma nchi ya mbali sana kwenda kumtafutia mke kijana wake Isaka. Alitumia watu, na tunakuja kuona Isaka akapata mke mzuri ambao ukoo wa Yesu ulipita pale. Ni baada ya baba yake kutumia watu ili waweze kumsaidia. Sio hivyo tu, tunaona Musa ili misheni yake ikamilike kuingia kwenye mji wa Yeriko, ilibidi atumie watu waende kupeleleza. Akaenda kupeleleza pale, wakamletea information, ikawa rahisi sana kubomoa mji wa Yeriko. Ndugu msikilizaji wa channel hii ya Siri za Maisha na Emmanuel Mambo, ngoja nikutie moyo. Siri ni moja sana. Mungu amekupa watu hawa wanaokuzunguka, wakubwa kwa wadogo. Hakukupa uwachekee, hakukupa ufurahi furahi tu. No, amekupa waweze kukusaidia kuweka maisha yako mazuri. Unaoona hao watu ni siri kwako. Ukiwatumia hautabaki kama ulivyo, utachomoka, utaenda mbele na Mungu atakusaidia. Wewe huko labda una biashara, kuna wafanyabiashara wengine wako wakubwa, unataka wakupe connection kwamba biashara yake imepanukaje. Tumia watu hao upate connection. Wewe ni mfanya siasa, unataka kuwa na connection ugombee. Tumia wanasiasa, watu ambao wanaweza kukusaidia kukupeleka mbali. Haleluya. Wewe ni mhubiri, tumia wahubiri kupata connection kwenda sehemu fulani. Hii ndio siri za maisha. Hizi ndio siri za kufanikisha. Wewe ni mwanafunzi, unataka kufikia ndoto yako, tumia wanafunzi wenzako wenye uwezo zaidi yako waweze kukufikisha. Nakumbuka mimi nilipokuwa university, kuna jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu sana, ndio alinisaidia sana masomo ya accountancy, nikafaulu vizuri sana. Kumbe hata wewe unaweza kutumia watu wengine ukafika sehemu fulani. Na si kwamba unawatumia kwa kuwanyonya, no, unawatumia kwa sababu Mungu amekupa ili uweze kufikia ndoto zako. Kama Mungu Yesu mwenyewe amewatumia wanadamu kukamilisha mipango yake duniani hapa, sembuse wewe, kwa nini usitumie wanadamu? Tumeona mifano mingi sana hapa. Hizi ni siri. Unajua haya mambo ndio maana nimeita siri, kwa sababu wengine wanaweza kuwa na dharau, kwa sababu unaona wanaweza kupuzia puzia tu watu. No, akida ili mtoto wake apone ilibidi awatumie wazee wa Kiyahudi, ilibidi atumie watu wazito kumfuata Yesu. Yesu asingekuja ovyo ovyo. Kuna watu wengine huwezi kuwapata haraka haraka, pamoja na pesa ulizonazo, pamoja na vyeo ulivyonavyo, pamoja na yote ulionayo, lazima utumie watu wengine uweze kufika. Sasa ninapomalizia hii sehemu, ninataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, angalia huyu mtu atatumia hii formula ya kutumia watu wengine. Ninaomba Bwana umtie nguvu, umsaidie aweze kutimiza azma yake na maisha yake yakapate kuwa mazuri, katika jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.